Mimi kwa majina naitwa Joshua Bitulo Manumbu, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe. Mimi nilitoka Ukerewe tarehe 4 kwa ajili ya kuelekea Dodoma ALAT mkoa. Tulikuwa na mafunzo ya uongozi, namna ya uendeshaji wa halmashauri zetu, ambaye alifanyika Chuo Cha Uongozi Hombolo. Mafunzo yenyewe yalikuwa ya siku 5 ambayo tulimaliza tarehe 9. Baada ya hapo tarehe 10 nilianza safari ya kuelekea Mbeya ambako ilikuwa inafanyika ALAT Taifa, ambayo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori. Fanya kikao hicho kilianza tarehe 12 hadi tarehe 14 alipofungwa mafunzo na ni kikao kwa kinakamilika, ndipo tulipoanza safari polepole ya kurejea nyumbani. Lakini wakati nikiwa huko Mbeya tulikuwa tunaendelea kuwasiliana na mkurugenzi wa Ukerewe Queens ili kujua maendeleo ya timu yangu ambayo ni timu yetu wa Ukerewe, Ukerewe Queens, akiniambia changamoto walizokuwa nazo. Kwanza walikuja wachezaji tu 11, kwa hiyo hawakuwa na sabu hata mmoja kwa ajili ya ukata wa fedha. Baada hapo nilipofika Dodoma tarehe 14 usiku nililala. Kesho yake asubuhi, moja ya kazi nilizofanya Dodoma tarehe 15 ni kuwatembelea kwenye kambi yao kuona wanavyoishi, wanaendelea vizuri, na nikawatia moyo na kisha nikawashika mkono. Niliendelea kuomba wadau mbalimbali wakiwemo Wakerewe wanaoishi Dodoma waendelee kuiona hiyo timu kama sehemu ya Ukerewe, timu ambayo imebeba sura ya Ukerewe, timu ambayo inatuwakilisha sisi wananchi wa Ukerewe, iko daraja la kwanza Tanzania. Na leo tarehe 16 watacheza na Njombe Mji. Kwa hiyo matarajio yangu tulivyozungumza nao, nimewaacha wakiwa na morale ya kutosha na wanihakikishia kwamba mechi ya leo watashinda. Lakini rai yangu kwa wananchi wa Ukerewe popote walipo, ndani ya Ukerewe na nje ya Ukerewe, kila mtu chochote alichonacho na akaunti iko kwenye magurupu yetu, waendelee kuwatumia. Mwenye 500, mwenye 1000, mwenye mamilioni, mwenye malaki atume kwa maslahi mapana ya Ukerewe ili hiyo timu iweze kufanya.